Katika enzi ya mabadiliko ya kidijitali, kilimo si tu kuhusu udongo, maji na mwanga wa jua. Pamoja na ujio wa AI ya uzalishaji, kilimo kinazidi kuwa nadhifu na ufanisi zaidi na data inayoonyeshwa zaidi, kuanzia utabiri wa mavuno ya mazao kwa usahihi usio wa kifani hadi kutengeneza aina za mimea zinazostahimili magonjwa. Mifumo ya roboti katika kuhakikisha usimamizi wa kilimo chenye tija ni muhimu katika kufanikisha malengo ya wakulima. James Robert kutoka taasisi ya Neg Agritech Tanzania ni miongoni mwa waanzilishi wa mifumo ya akili mnemba katika sekta hiyo hapa Tanzania. Anakiri roboti ama akili bandia ni suluhisho katika kilimo cha tija katika ukusanyaji wa data ndani ya kilimo.
Algorithm au mode ambayo tumeziweka humu ambazo zinatumia AI pia kutambua kama imefikia muda wa kumwagilia. Mkulima atakuwa na uwezo wa kuweka kulingana na zao na stage iliyofikia ile zao, anaweza akaweka kiwango cha mahitaji ya maji ambapo anataka yeye amwagilie. Kwa mfano hapa mimi nimeweka 5 kwamba mahitaji ya maji yakipanda kufikia 5, basi mfumo wa umwagiliaji utafunguka au utamwambia mkulima kwamba huu ni muda wa kumwagilia. Kwa sehemu yote alipo anaweza akafanya umwagiliaji kwa kutumia simu yake au kwa kumwambia mfanyakazi aliyepo afungulie valve.
Pengine ushindi huu wa akili bandia utamwezesha mkulima kupitia kiganja chake kujua taarifa zote za kilimo chake. Lakini kwa vipi mfumo wa teknolojia inaathiri vipi shughuli za mkulima katika ufanisi wa kilimo chake?
Muda ule ambao utakuwa saved unaweza kwenda kutumika katika kufanya shughuli nyingine za kijamii. Kwa hiyo tutakuwa tumeokoa rasilimali, mwisho wa siku pia tunapata faida.
Akili mnemba itawezesha kuleta mapinduzi ya kilimo Afrika. Swali hili tunamuuliza James endapo anaona athari za mafanikio ya akili mnemba kwa mataifa ya Afrika yataweza kusaidia chumi mbalimbali ikiwemo Tanzania ambayo kilimo kimetawala asilimia 71.
Kutafanikiwa, japo inaweza ikachukua muda, lakini mapokeo ni makubwa ya AI na faida zake ni kubwa pia. Kwa hiyo challenge iliyopo kubwa nafikiri ni gharama ya vifaa ambavyo vitakuwa na AI. Lakini kama wadau mbalimbali, serikali na sera zikiamua kuwekeza katika AI, itafanikiwa na itakuwa na mapinduzi makubwa zaidi, kwa sababu ukizingatia kama tunavyojua AI inarahisisha kufanya complex activities ambazo mara nyingi kwa nchi zetu kama Tanzania illiteracy iko chini kidogo. Kwa hiyo AI inaweza ikafill ile gap ambayo lipo kufanya zile complex technical tasks na kuweza kumsaidia mkulima.
Uwezo wa akili mnemba katika kuinua kilimo barani Afrika ni wenye kutia matumaini kwa wakulima. Uwezo wa kujua taarifa za kilimo mashambani, masoko na hata tabiri za hali ya hewa. Ingawa matumizi ya sasa yanaleta matumaini, uwezo halisi upo katika kutengeneza miundombinu maalum ya AI iliyoundwa kulingana na mahitaji pekee ya kilimo.